Klabu hii inafanya usajili mzito. Tunapataje pesa? Hatuibi. Unajua klabu ikiwa haina mashabiki ambao wanaitegemea ndo haya haya utasikia gari iko gereji imeshikwa, uongo mtupu. Gari kumbe mna madeni na nini na nini. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba mashabiki wetu wanajitokeza kwa wingi kuipigania klabu yao. Kuna watu wamekuja kuwekeza katika hii klabu. Watu kama kina GSM wameifanya klabu imefika hapa. Sasa imagine GSM anaweka mzigo, wanachama wanaweka mzigo. Patashikika kweli hapo? Nakuuliza tu wewe, patashikika?
Nao si watafanya usajili.
Nani hao? Kwa hela ipi? Kwa hela ipi? Kuomba, endelea kuendelea kuomba omba kila siku tutapigwa kalenda. Sio imewekwa wapi? Gereji au? Nafikiri kuna umuhimu wa mashabiki kujua hizi fedheha ambazo tunaona timu mbalimbali zinakutana nazo kwetu zitakuwa historia kama mashabiki watajitokeza kwa wingi kujisajili.
Sawa. Tunaona juzi baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya KMKM, goli la Ambundo lipeka furaha visiwani Zanzibar kwa upande wa wananchi. Ni muda mrefu hawajaona timu yao, lakini pia walikuwa wanakiwa kuona timu yao inapata matokeo. Lakini leo pia ni mechi muhimu kubwa sasa hivi ni usajili. Wananchi wamefanya usajili wa mchezaji mmoja tu mpya, licha kwamba ameongezea nyota kadhaa mikataba kuhakikisha kwamba anaendelea kuweka kikosi chao salama. Pia juzi makamu akaweza kuzungumza kwamba bado kuna vyuma viwili. Huu usajili ambao Young Africans mnasubiri kuona kwanza watu wanalipo afu mnapiga au mna target nyingine?
Kaka, kuna huyo mchezaji huyo. Ai! Kaka ni anapiga mashuti huyo anayekuja huyo. Utakuja kumuona.
Alishawahi kucheza hapa?
Hapana, hapana, hapana.
Hajawahi kucheza.
Hajawahi kucheza. Hajawahi kucheza. Hajawahi kucheza hapa, lakini ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Yaani amini kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri mno ambao watakuja kwenye klabu yetu. Na unajua tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kimataifa, tunahitaji wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo napambana. Najua umeniuliza kuhusiana na wewe kucheza hapa. Nafikiri utakuwa umeuliza kuhusu issue ya Luis, eh? Ya Luis Miquissone. Nafikiri itakuwa ni hiyo issue ambayo imekuwa ikiwa inaulizwa na watu wengi sana. Lakini niamini kwamba GSM akimtaka mchezaji yoyote hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo hata leo Nabi akasema namtaka Luis, namtaka yule, namtaka yule, hata akisema tununue wachezaji 10 kutoka kwa timu ya mtani wote, tunaweza tukawapata. Inawezekana kwa sababu ni mtu ambaye anaipenda club, anatamani kuona club inafanya vizuri. Fikiria ni mtu ambaye alitoa zaidi ya bilioni 2 kwenye mchakato wa mabadiliko ule. Angalia club inapokaa sasa hivi, Avic kule. Nitakupa tu wewe kafanya research, Avic nyumba moja kwa mwezi ni shilingi ngapi? Mishahara hii ya wachezaji, sajili zofanya. Unafikiri mtu kama Aziz Ki unampata kwa shilingi ngapi? Yule Gael Bigirimana unamtoa England unamleta hapo unamlipa kwa shilingi ngapi? Yule Aucho unamwambia baki. Diarra yule amecheza paka World Cup under 23. Kwa hiyo naamini hakuna mchezaji ambaye sisi tunaweza tukaamua tumtake. Kama kocha anasema namtaka yule, tukamtaka. Kwa kama leo kesho, kama kwenye mipango ya mwalimu anamtaka huyo Luis Miquissone au anamtaka hata mchezaji yote kutoka Europe, kama inawezekana, anahitajika, anapatikana tu, as long as naamini kuna mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kwa klabu na yuko tayari kuigharamikia klabu.
Sawa. Si kwa ubaya utani, lakini umeagiza mzigo wote kurudi nyumbani kwa sababu ni muda tangu uko visiwani.
Nilishaagiza, nishatuma, nimempa Makolo Madunduka nisaidie kupeleka.
Kwa hiyo imeondoka na boti ya asubuhi.
Nishaondoka mapema.
Asubuhi.
Na nilikuwa mzigo mkubwa kwa sababu najua pia wao hawakuwa na mzigo mwingi kwa sababu wenyewe hawajui hata walichokifuata hapa Zanzibar. Kwa hiyo hawakuwa na mizigo mingi. Kwa hiyo nimeagiza pia ukwaju kidogo, nimempa atupelekee.
Wakati vikosi vya timu zote vinaondoka, watu ni kama Young Africans hawakupewa nafasi sana kwenye michuano kutokana na kikosi ambacho kilichoondoka. Wakaona kama vile Yanga namna gani vipi, lakini ukitazama jinsi ambavyo mechi ya kwanza ya Simba na Yanga walivyocheza, vipi matumaini ya Young Africans kuona sasa tajiri mnalichukua at least kwa mara ya tatu?
Yeah, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana ambitions, wanatamani kufanya kitu. Mtu kama Sonya amekaa muda mrefu hajacheza, najua ana determinations ya hali ya juu. Mzize amepewa nafasi. Haya ni moja ya mashindano ambayo pia atazidi kumuongeza credit. Kuna bwana mdogo anaitwa Darwesh. Timu yoyote za ligi kuu yote anaanza yule bwana mdogo. Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi, naamini watapambana. Tuna mtu kama Dick, I mean, mtu kama Ambundo Mchezaji mzuri sana. Tuna nahodha anawaangalia vijana, ameambiwa njoo hebu angalia vijana wanavyocheza, wape maelekezo kitu gani cha kufanyika. Tuna Baka naye pia. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi sana ambao wana ambitions. Kwa hiyo naamini watapambana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri alhamdulillah, inshallah.
Yakuba amepotea kwa muda mrefu sana Pliva, na yeye alikuwa injured muda mrefu sana.
Hajapotea, alikuwa
Ni mwaka mmoja na nusu, lakini wakati anarejea ni takriban kama dakika 10 15 hivi amepata nafasi na ameonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Wananchi walionekana kusimama baada ya kumuona Yakuba amerejea tena kwenye pitch. Unamzungumziaje kwa dakika ambazo umemtazama?
Huwezi kumzungumzia Yacouba kwa dakika 15. Kila mtu anamjua Yacouba Songne, kila mtu anafahamu uwezo wake, kila mtu anajua namna ambavyo alipambana wakati timu kipindi kile ilipokuwa katika nyakati ngumu. Alikuwa moja kati ya wachezaji wetu muhimu sana. Nafikiri alikuwa na magoli 6 na assist 7 kama sikosei. Alikuwa na kiwango kizuri mno. Kwa hiyo ni matarajio yangu makubwa kwamba kama mwalimu wataona anapaswa kurejea, atarejea na alhamdulillah atafanya kile ambacho tunatamani kutoka kwake. Kwa hiyo nitakuwa namkosea sana Songne kumjadili kwa dakika 15 alizocheza. Tayari ni mtu ambaye ashaprove huko na mchezaji ambaye anaweza kacheza timu yoyote Tanzania. Timu yoyote Tanzania anaweza kacheza.
Sawa, Pliva, zungumza na wananchi kuhusiana na hiki ambacho unakifanya na kuona kwamba wananchi wanaendelea kujisajili.
Nafikiri tunapaswa kuwaomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu maendeleo ya klabu yanategemea na wanachama, na nataka kuwasisitiza kwamba huwezi kuvuna sehemu ambayo hujaotesha. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo nafasi ya kusema kwamba tusajili yule, kwa nini tumemsajili huyu, kwa nini timu yetu haichezi kwa kiwango hiki, lazima uwe sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa hiyo tunawaomba sana wajitokeze kwa wingi. Kesho tutaendelea kuwepo maeneo haya na tutaenda maeneo ya Makwerekwe, nafikiri nitakuwa nimetaja vyema. Na kama timu itaendelea kubaki hapa hapa, vile vile tutaendelea kubaki hapa katika uwanja wa Amani, na naamini Mzize, Baka wanajua umuhimu wa mashabiki wa visiwani hapa kujisajili kuwa wanachama. Kwa timu inapaswa kujua kuwa sisi tuko hapa kwa tiketi yao. Kwa lazima wapambane, tuendelee kuwa hapa, tuendelee kusajili wanachama.